الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وإياك والطمع فيما في أيدي الناس، tahadhari kuwa na tamaa katika vilivyo katika mikono ya watu. Tumeanza wiki iliyopita min wasaya salaf. Qala Sufyan ath-Thawri rahimahullah fima awsa bihi Ali ibn al-Hasan as-Sulami alayka bisidqi fi al-mawatin kulliha, mpaka tumefikia hapa wa iyyaka wat-tamaa fima fi aidi nnas, tahadhari kuwa na tamaa katika vilivyo katika mikono ya watu. Fa inna tamaa halakuddin, kwani tamaa ndiyo maangamivu ya dini. Unaiangamiza dini yako kwa kuwa na tamaa ya vilivyo katika mikono ya watu. Kwa hiyo wa iyyaka wattamaa fima fi aidi nnas fa inna tamaa halakuddin, tamaa ya vitu hii ni maangamivu ya dini. Wa iyyaka warraghba fa inna arraghbata tuqsi alqalba, tahadhari pia na kupenda penda vitu, kwani kupenda vitu kunaotia ugumu moyo, kunafanya moyo wa mtu uwe mgumu, usisikie haki wala usione haki kwa kupenda penda hiyo, kuwa na tamaa na vitu na kuvipenda vitu vya dunia. Muislamu anatakiwa ajengee akhira yake, sio kukusanya vitu vya dunia. Vitu hivi vinafanya moyo wake uwe mgumu, usikubali haki wala usione haki na kusikia haki. Wa iyyaka walhirsa ala dunya, pia tahadhari kuwa na pupa na dunia. Fa innal hirsa mimma yufdhihu an-nasa yawma al-qiyama, kwani pupa hili ndilo litalofedhehesha watu siku ya Kiyama. Wa iyyaka walhirsa ala dunya, tahadhari kuwa na pupa na dunia. Fa innal hirsa mimma yufdhihu an-nasa yawma al-qiyama, kwani pupa hili la dunia ni katika mambo ambayo yatafedhehesha watu siku ya Kiyama, kwa sababu ya kuwa na pupa na dunia bila kuwa na pupa na akhira. Dunia utaipeleka wapi? Kila unavyoikimbiza dunia, waikimbiza mchana na usiku, wakimbiza dunia. Dunia iko mbele, wewe uko nyuma, unaifukuza dunia ili uipate na hujaipata. Kwa jambo la kuwa na pupa na dunia ni jambo ambalo pia linaangamiza watu, licha ya kufedhehesha watu siku ya Kiyama. Wa kun tahira alqalbi naqiya aljasadi minadh-dhunubi wal khataya, kuwa msafi wa moyo, msafi wa mwili na madhambi na makosa madogo madogo. Wa kun tahira alqalbi, kuwa msafi wa moyo, moyo wako usiwe na chuki, moyo wako usiwe na hasad, moyo wako uwe safi. Naqiya aljasadi minadh-dhunubi wal khataya, msafi wa mwili na madhambi na makosa. Naqiya alyadaini minal madhalimi, msafi wa mikono na dhulma. Naqiya alyadaini minal madhalim, uwe msafi wa mikono na dhulma, huwadhulumu wenzako, huwaibii wenzako. Uwe msafi wa mikono wa kuchukua chukua vitu vya watu. Mara umeona kitabu cha huyu umekichukua, mara umeona kanzu ya huyu umeichukua. Naqiya alyadaini min almadhalim, hali ya kuwa uwe msafi wa mikono na dhulma, kudhulumu mbali za watu, kudhulumu vitu vya watu. Salima alqalbi min alghishi walmakri walkhiyana, hali ya kuwa moyo wako uwe salimu, usalimike moyo wako na ghishi, mambo ya udanganyifu, walmakri na vitimbi, walkhiyana na khiana. Usiwafanyie khiana wenzako, usiwafanyie ghishi wenzako, usiwafanyie makri wenzako. Moyo wako uwe safi na wenzako.
Khali albatni min alharam, hali ya kuwa tumbo lako liko safi na haramu, tumbo lako haliingii haramu, huli chakula cha haramu, hunywi kinywaji cha haramu, kitu chochote cha haramu unaliepusha tumbo lako. Khali albatni min alharam. Qala fa innahu la yadkhulu aljannata lahmun nabata min suhtin, kwani haitaingia peponi nyama iliyomea kutokana na haramu. Fa innahu la yadkhulu aljannata lahmun nabata min suhtin, kwani haitaingia peponi nyama iliyomea ya haramu. Maana yake mtu akila haramu haingii peponi, kwa sababu mwili mzima unakuwa umekula haramu, umekuwa kwa ajili ya haramu. Mtu haingii peponi kwa sababu ya kula vyakula vya haramu, kuvaa mavazi ya haramu. Wa hakadha. Kuffa basaraka anin nas, zuia macho yako kwa watu. Kuffa basaraka anin nas, yazuie macho yako na watu. Wala tamshiyanna bighairi haja, wala usitembee bila ya haja. Wala tamshiyanna bighairi haja, wala usitembee ukenda mahali bila ya haja yoyote wala dharura yoyote. Watoka hapa wewe mpaka Likoni, huna haja yoyote, watembea tu ukaangalia majumba ukahesabu, jumba hili lina ghorofa ngapi, hili lina ghorofa 5, hili no, hili lina 12, Allah, hili utapata wazimu shekh. Wala tamshiyanna bighairi haja, usitembee ukenda mahali bila ya haja yoyote. Wala tukallimanna bighairi hukmin, wala tukallamanna bighairi hukmi, wala usiseme bila hukmu yoyote. Wala tabtish biyadika ila ma laysa laka, usishike kwa mikono yako au kwa mkono wako kitu ambacho sio chako. Wala tabtish biyadika ila ma laysa laka, usishike kwa mkono wako kitu ambacho sio chako. Wa kun khaifan hazinan lima baqiya min umrika, kuwa ni mwenye kuogopa mwenye kuhuzunika kilichosalia katika umri wako. Wa kun khaifan hazinan lima baqiya min umrika, kuwa ni mwenye kuogopa mwenye hali ya kuhuzunika lima baqiya min umrika, kilichobakia katika umri wako hujui ni miaka miwili, ni miaka 10, ni miaka 5, ni mwaka mmoja, ni mwezi, ni wiki, ni siku mbili. Kila mmoja hajijui siku yake ya kwenda ni ipi. Kwa hiyo wakun khaifan hazinan lima baqiya min umrika la tadri ma yahduthu fihi min amri dinika, hujui litakalotokea katika mambo ya dini yako. La tadri ma yahduthu fihi min amri dinika, hujui litakalotokea kwako katika mambo ya dini yako, hujui itakuwaje, utapotoka nayo utapinda au utabakia sawa sawa katika itikadi na manhaj sahihi. Kila mmoja hajui, kila mmoja anatakiwa aogope, kila mmoja aogope, awe apate husnul khatima, amuombe Allah mara kwa mara amuishilizie vizuri, awe na mwisho mzuri, sababu kila mmoja hajijui hatima yake itakuwa vipi. Hujui itakuwa sawasawa, utabakia katika dini kamili, utabakia katika manhaj au utapotoka, hatujijui. Kwa kila mara mtu anatakiwa aogope, kila mara amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, ya muqallibal qulub sarrif qalbi ala dinik, thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Dua za Mtume sallam alikuwa akiomba hivyo. Kwa sababu gani? Alqulubu baina usbu'aini min asabi'ir rahman, au kama qala sallam, nyoyo ziko baina ya vidole, katika vidole vya Allah. Nyoyo za mtu au nyoyo za watu ziko katika baina ya vidole vya Allah. Yuqallibuha kaifa sha, Allah anazigeuza anavyotaka nyoyo hizo. Kwa kila mara mtu anatakiwa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.
Sababu hatujui tutakuwa vipi. Wangapi walikuwa sawa sawa wakapotoka? Wangapi? Wengi tu. Mwanaelewa? Wengi wa mashekhe tena, kuna wengine mashekhe wanatunga vitabu walikuwa kwa sawa sawa, mstari huu wa sawa sawa, halafu wakapotoka. Kwa kila mara tunatakiwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe thabati, atupe thabati katika dini, atupe thabati katika manhaj, atupe thabati katika aqida. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, anamwambiaje? Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Lau sisi sikukupa wewe thabati, basi ungewapondokea makafiri kitu kidogo kidogo, ungekwenda kwa makafiri, lakini sisi tumekupa thabati. Kwa hiyo Allah ndiyo wa kuombwa thabati. Kila mmoja katika sisi mara kwa mara amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe thabati katika dini yake, ampe thabati katika manhaj, ampe thabati katika itikadi hii ya sawa ya ahli sunnati wal jamaa. Wa iyyaka an taliya nafsaka min al-amanati shay'a, wa iyyaka an taliya nafsaka min al-amanati shay'a, tahadhari kuifuatia nafsi yako katika amana jambo lolote. Wa kaifa taliha waqad sammaka Allahu dhaluman jahula, vipi utaiandamia na kuiongoza nafsi yako wakati Allah amekuita ni dhaluman jahula, mwingi wa kudhulumu, mwingi wa ujinga. Abuka Adam lam yabqa fiha wa lam yastakmil yawm hamliha hatta waqa'a fil khati'a. Baba yako Adam lam yabqa fiha, hakubakia peponi, wa lam yastakmil yawma hamliha hatta waqa'a fil khati'a, hajakamilisha siku ya kubeba katika pepo mpaka akaingia katika makosa. Aqalla athara, yani uchache wa kukosea, uchache wa kuanguka na kukosea. Waqbalil ma'dhira, kubali udhuru. Waghfiri dhanba, samehe dhambi, samehe kosa. Kun mimman yurja khairuhu wa yu'manu sharruhu, kuwa ni katika watu ambao hutarajiwa kheri zake na huaminiwa shari zake. Kun mimman yurja khairuhu wa yu'manu sharruhu, kuwa ni katika watu ambao hutarajiwa kheri zake na huaminiwa shari zake. La tubghid ahadan mimman yuti'u Allah, usimchukie yoyote katika wanaomtii Allah. La tubghid ahadan mimman yuti'u Allah, usimchukie yoyote katika wanaomtii Allah. Wanaomtii Allah wapende, wachukie wanaomwasi Allah, uwapende wanaomtii Allah, usifanye kinyume. Kun rahiman lil'amma wal khassa, kuwa rahim, kuwa ni mpole, kuwa ni mwenye huruma kwa watu wa kawaida na watu maalumu. Kun rahiman lil'amma wal khassa, kuwa rahim, kuwa mpole, kuwa mwenye huruma, lil'amma, kwa watu wa kawaida, wal khassa, na watu maalumu, wale jamaa zako. Wala taqta rahimaka, usikate kizazi chako. Wasil man qata'aka, muunge aliyekukata. Wasil rahimaka, unga kizazi chako. Wa in qata'aka, hata akikukata. Watajawaz amman dhalamaka, msamehe aliyekudhulumu. Takun rafiqa al-anbiyai washuhada, utakuwa ni rafiki wa mitume na mashahidi. Wala taqta' rahimaka, usikate kizazi chako. Wasil man qata'ak, muunge aliyekukata. Ye akikukata wewe muunge. Kama jamaa zako, kuna jamaa zako wanakukata, wewe waunge, usiwakate. Ndio wala taqta rahimak wasil man qata'aka, muunge aliyekukata. Mtume anasema laysa alwasilu man yukafi, innama alwasil man idha quti'a rahimuhu wasalahu.
Au kama qala sallallahu alaihi wasallam, si mwenye kuunga kizazi yule mwenye kulipiza. Laisa alwasilu man yukafi, si mwenye kuunga kizazi yule mwenye kulipiza. Yani mpaka mtu akuunge ndio na wewe umuunge, akikukata na wewe unamkata. Hapana, sio hivyo. Akikukata wewe muunge, akikuunga vizuri, lakini akikukata wewe endelea tu kumuunga. Laisa alwasilu man yukafi, innama alwasilu idha quti'a rahimuhu wasalahu. Wasil ni yule ambaye kikikatwa kizazi chake yeye anakiunga. Kwa mtu anatakiwa asikate kizazi, ana jamaa zake, kama ana uwezo wa kuwasaidia awasaidie, kama hana uwezo nafsi ya kuwapa salamu na kuwapigia simu, jamani, hamjambo huko, vipi hali zenu, wiki nzima sijasikia hamjambo, lakini basi salama. Lakini mtu hata simu pia hawapigii jamaa zake kabisa, mwezi mzima, na simu anayo, simu anayo, lakini hata kuwapigia jamani, salamu alaikum, hamjambo, pia aona tabu. Haitakii muislamu awe hivyo, haitakii muislamu awe hivyo bwana. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, mcheni Allah ambaye mnamuomba na icheni kizazi, msije mkakata kizazi chenu. Kwa kukata kizazi ni hivyo, mtu mwaka mzima, miezi 6, mwezi mzima hajamjulia mama yake na yuko hapa hapa, sivyo hivyo? Umeelewa? Kwa mtu hatakiwi muislamu kukata kizazi. Mtume anasema la yadkhulul jannata qati, haingii peponi mwenye kukata kizazi. Nini maana haingii peponi? Enda wapi? Aingia wapi? Motoni. Kama haingii peponi ni kwamba aingia motoni huyo. La yadkhulul jannata qati, haingii peponi mwenye kukata kizazi. Na kuna watu wanakata vizazi, baba yake mtu anamkata, mama yake. Mama yake amembebea mimba miezi 9, akalea mimba ile, akamzaa, akamsumbua, akamnyonyesha mpaka akawa akamzaa mpaka akakua, halafu anakuja kumkata mama yake na kumkaripia mama yake. Wapo Waislamu namna hiyo. Mtu amekufa baba yake, hazungumzi na baba yake. Ubaya ulioje huo mtu! Huyo baba akakufanya nini wewe mpaka huwezi ukazungumza naye na kumwamkua baba mzazi? Hatari, Ni hatari sana mtu kukata kizazi chake, hususan wazazi wawili. Idhan wala taqta rahimaka wasil man qata'aka wasil rahimaka wa in qata'aka, unga kizazi chako hata kama akikukata huyo jamaa yako. Watajawaza amman dhalamaka, msamehe aliyekudhulumu. Takun rafiqa al-anbiyai washuhada, utakuwa ni rafiki wa mitume na mashahidi. Wa aqilla dukhula suq, punguza kuingia sokoni. Wa aqilla dukhula suq, punguza kuingia sokoni. Fa innahum dhiabun alayhim thiyab, kwani watu wa sokoni ni majibu ambao wana nguo. Wa aqilla dukhula suq, punguza kuingia sokoni. Fa innahum dhiabun alayhi thiyab au alayhim thiyab, kwani watu walio sokoni ni majibwa ambao wamevaa nguo. Utaona kama watu lakini ni majibwa. Kwa nini? Sokoni kuna mambo ya udanganyifu mengi, sokoni kuna wizi mwingi, sokoni kuna khiana, sokoni kuna kila kitu kiovu kiovu sokoni. Kwa mtu apunguze kuingia sokoni, sio kila siku sokoni, kila siku sokoni. Angalau ununue vitu vya wiki nzima uviweke, ili ujiepushe na kwenda sokoni mara kwa mara au siku kila siku. Unaelewa? Mahali anapopapenda sana Allah subhanahu wa ta'ala duniani ni wapi? Misikitini. Na mahali anapochukia sana Allah subhanahu wa ta'ala ni wapi? Sokoni. Unaelewa? Kwa sababu kuna wizi, kuna udanganyifu, kuna utapeli, kuna kila uovu sokoni. Wafiha maraddatu shayatin min aljinni walinsi, sokoni huko kuna mashetani, majini, watu. Wa idha dakhaltaha Faqad lazimaka al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Ukiingia sokoni basi imekulazimu kuamrisha mema na kukataza maovu. Lazima utakuta watu wanafanya munkar, huyu apima mizani haijashuka tayari ashaiondoa atia kwenye mfuko. Wauzaji hao wengine wauza samaki wa kuoza, wengine hivi, wengine vyakula vya kuoza, mtu anauziwa tu, atiliwa tu katika mfuko, mwenyewe haangalii, chukua. Ukifika nyumbani chakula kimeharibika, huwezi kurudisha tena. Utamrudishia nani? Utamrudishia nani samaki yao wa kuoza? Hakuna atakayekubali. Kwa hiyo sokoni kuna udanganyifu mwingi, sokoni kuna khiana nyingi. Wa innaka la tara fiha illa munkara, hutaona sokoni isipokuwa ni munkar. Faqum ala tarafiha, simama katika ncha yake sokoni. Faqul, useme ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit biyadika alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Qala faqad balaghana annahu yuktabu liqa'iliha bikulli man fi as-suqi ajamiyyin au fasihin 10 hasanat. Asema imetufikia kwamba huandikiwa mwenye kusema hiyo dua hiyo kwa kila aliyeko sokoni, iwe ni maajami au fasihin, 10 hasanat, thawabu 10. Wala tajlis fiha, wala usikae huko sokoni. Waqdi hajataka wa anta qaim, tekeleza haja zako na hali wewe umesimama. Usitafute majlis sokoni ukawa umekaa waangalia angalia watu. Yaslam laka dinuka, dini yako itasalimika. Waqdi hajataka wa anta qaim yaslam laka dinuka, dini yako itasalimika ukiwa unatekeleza haja zako na huku umesimama ili uondoke haraka haraka. Wa iyyaka an yufariqaka dirhamu fa innahu atammu liaqlika. Wa iyyaka an yufariqaka dirhamu, tahadhari kukufariki dirham, pesa. Fa innahu atammu liaqlika, kwani hiyo ni ukamilifu wa akili yako. Wa iyyaka an yufariqaka dirhamu, tahadhari kukufariki wewe pesa. Fa innahu atammu liaqlika, kwani dirham ndio ukamilifu wa akili yako. Ukiwa na pesa unakuwa na akili timamu, unakuwa mtulivu, huna wasiwasi. Lakini kama huna pesa utababaika wewe, akili yako haipo. Waweza ukatoka hapa mpaka wapi sijui kwa miguu, wenda tu watafuta pesa, akili yako haijakamilika sababu faraka dirham. Kwa hiyo jitahidi dirham zisikufariki, zisikuache, uwe na akiba japo kidogo. Wala tamna'anna nafsaka min alhalawa fa innahu yazidu fil hilmi, wala usizuie nafsi yako na halawa, vitu vitamu, kwani vinazidisha hilmu, upole. Wala tamna'anna nafsaka min alhalawa fa innahu yazidu fil hilmi, usizuilie nafsi yako na halawa, kwani huzidisha katika upole. Lakini pia sio kuzidisha, si kuzidisha hizo halawa ukanunua halua kilo moja kila siku, wala halua kilo moja. Manake umeambiwa usizuie nafsi yako halawa, basi ndio kilo moja halua, kilo moja mfuko wa peremende, utapata sukari sasa hivi. Wa alaika billahm. Haya, wa alaika billahm. Umeelewa? Jilazimishe upate nyama. Wa alaika billahm, pia jilazimishe upate nyama baadhi ya siku, hata kama sio kila siku. Ikiwa kila siku pia utapata gout. Kwa hiyo wa alaika billahm. Qala wala nadamun alayhi, hakuna kujuta juu yake. Wala tadahu 40 yawman Wala usiiwache nyama siku 40 hujala. Fa innahu yufrizu fa innahu yusiu khuluqaka, hufanya mbaya tabia zako, tabia zako zinakuwa mbaya. Wa alayka billaham wala nadamun alayhi wala tadahu 40 yawman fa innahu yusiu khuluqaka. Wala tarudda at-tiba, wala usikatae tib marashi, fa innahu yazidu fi ad-dimagh, kwani yanazidisha katika akili. Wala tarudda at-tiba, usikatae tib marashi, fa innahu yazidu fi ad-dimagh. Wa alayka bil adas fa innahu yufrizu ad-dumu'a wa yuriqqu al-qalba, jilazimishe kuwa na adas. Adas adas mnajua adas zimekaa kama dengu hivi, ziko rangi ile ya njano njano hivi. Ndio wa alaika bil adas, jilazimishe kupata adas, fa innahu yufrizu ad-dumu'a wa yuriqqu al-qalba, kwani inatoa dumu, machozi, na pia inalainisha moyo. Wa alaika bil libasi al-khashin tajid halawata al-iman, jilazimishe kuwa kuvaa nguo zile khashin, zile nguo ambazo ni ngumu ngumu, si zile laini, zile za ghali. Wa alaika bil libasi al-khashin tajid halawata al-iman, utapata ladha ya iman. Wa alaika biqillati al-akli, pia jilazimishe uchache wa kula. Tamlik sahara al-layl, utamiliki kukesha usiku. Wa alaika biqillati al-akli, jilazimishe uchache wa kula, kula kidogo tu. Tamlik sahara al-layl, utamiliki kukesha usiku, hifadhi, ufanye mudhakara, murajaa, kwa sababu umekula kidogo. Lakini ukila sana saa 3 ufiki. Saa 3 ufiki umeshalala tena fofofo, ile kulala fofofo ile usikii lolote. Bihasabi mri'in luqaimatun yuqimna sulbahu, Mtume anasema inamtosha mtu tonge chache tu zitakazosimamisha mgongo wake, sio ule mpaka usiweze hata kuinuka, uko hapo hapo walala hapo hapo ulipokula. Bihasbi mri'in luqaimat yuqimna sulbahu fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'ami wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafasihi. Ikiwa hakuna budi basi mtu agawanye mara tatu, theluthi ya chakula chake, theluthi ya kinywaji chake, theluthi ya pumzi zake. Sio ule mpaka uwezi kutoa pumzi bwana. Albitna tudhhibu alfitna, wanasema albitna tudhhibu alfitna, kujaza tumbo kunaondosha akili. Kujaza tumbo kunaondosha akili. Ikiwa kila mara asubuhi umejaza, umepakia, si kula, umepakia kama vile magari ya mchanga yanavyopakia. Kwa umepakia maharagwe, si machapati, mahamri asubuhi hiyo, mchana masima, si kile kitu, jioni hivyo hivyo, akili itaondoka sheikh kwa kula. Sawa sawa. Wa alayka bisawm, jilazimishe kufunga. Fa innahu yasuddu anka baba alfujur, kwani inakuzuilia somo, inakuzuilia mlango wa maasiya. Wa yaftahu alayka baba ibada, na somo inakufungulia mlango wa ibada. Wa alayka bisawm, jilazimishe saum. Fa innahu yasuddu anka baba alfujur, kwani inakuzuilia mlango wa maasiya. Hasa hasa nyinyi wanafunzi mnatakiwa mara kwa mara mfunge sunna hizi, lithnain, alkhamis, ayyamul bid, fungeni. Fungeni ni aula, sababu funga inakutia uchangamfu, unapata uchangamfu, hupati uvivu uvivu. Ukiwa na saum unakuwa na uchangamfu, sababu viungo vinashiba. Kila unapofunga hujakula ndivyo viungo vinaposhiba. Lakini ukishiba ukitia ndani, viungo vinakuwa vinapata uvivu kwa sababu ya kule kushiba.
Kwa mwanafunzi mara kwa mara anatakiwa apunguze kula na afunge sana, ili viungo vipate uchangamfu, aweze kuhifadhi, aweze kufanya mudhakara kwa uzuri kabisa. Wa alayka biqillati alkalam yulinu qalbaka, jitahidi pia jilazimishe uchache wa kusema, hii inalainisha moyo wako, usiseme seme sana. Wa alayka biqillati alkalam, jilazimishe kupunguza kusema, usiseme sana sarsar ile, sema tu mara mkutano, punguza kusema, umeelewa? Wa alayka bituli samti tamlikil wara, jilazimishe urefu wa kunyamaza, utamiliki wara, ile kujichunga na vitu vingi. Kila unaposema sana ndipo unapokosea sana, si ndio? Kila unaposema sema sana ndipo makosa yanapokuwa sana, kwa sababu ya kusema sana. Wala takunanna harisan ala dunya, usiwe ni mwenye kupupia dunia, usiwe mwenye unapupa la dunia. Wala takun hasidan takun saria alfahmi, usiwe ni mwenye hasadi, usiwe ni mwenye hasad. Takun saria alfahmi, utakuwa ni mwenye ufahamu wa haraka. Wala takun hasidan, usiwe ni hasid mwenye kuhusudu watu. Takun saria alfahmi, utakuwa ni mpesi na muharaka wa kufahamu. Wala takun ta'anan tanju min alsuni nnas, wala usiwe ta'an mwenye kutia ila ila sana mambo ya watu. Tanju min alsuni nnas, utasalimika na ndimi za watu. Wala takun ta'anan tanju min alsuni nnas. Wa kun rahiman, kuwa rahim mwenye huruma. Takun muhabbaban ila nnas, utakuwa ni mwenye kupendwa na watu. Warda bima qasama Allahu laka min arrizqi takun ghaniya, ridhia kwa kile kiasi alichokugawanyia Allah cha riziki, utakuwa ghani, utakuwa ni mwenye kujitosheleza. Warda bima qasama Allahu laka min arrizqi, ridhia kile kiasi ambacho Allah amekugawanyia cha riziki, takun ghaniya, utakuwa ni ghani. Watawakkal ala Allah, mtegemee Allah. Takun qawiyan, utakuwa qawi, utakuwa ni mwenye nguvu. Watawakkal ala Allah, mtegemee Allah. Takun ghani, takun qawiyan, utakuwa ni mwenye nguvu. Tawakkul ni katika ibada, ni katika ibada ambazo tunatakiwa tumwabudu Allah azza wa jalla. Ibada ya tawakkul Allah ameamrisha katika aya nyingi za Quran. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kwa Allah peke yake tegemeeni mkiwa nyinyi ni waumini. Moja katika aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha ibada hii ya tawakkul. Idhan watawakkal ala Allah takun ghaniyan wala tunazi ahla dunya fi dunyahum yuhibbaka Allah wa yuhibbaka ahlul ardi. Usitete na watu wa dunia kwa dunia yao, Allah atakupenda na watu pia watakupenda, watu wa duniani watakupenda. Wala tunazi ahla dunya fi dunyahum yuhibbaka Allahu wa yuhibbaka ahlul ardi. Wa kun mutawadhi'an, kuwa ni mutawadhi mnyenyekevu. Tastakmil a'mal albirri, utakamilisha amali njema. Wa kun mutawadhi'an, kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu kinyume chake ni kibri, kinyume cha unyenyekevu ni kibri. Idhan wa kun mutawadhi'an tastakmil au tustakmal a'malul birri. I'mal bil afiya ta'tika al afiyatu min fawqik. I'mal bil afiya ta'tika al afiyatu min fawqika, fanya mambo ya afya, mambo ya kujilinda na haramu. Ta'tika al afiyatu min fawqik, itakujia afya kwa juu yako. Kila jambo la kuudhi utasalimika nalo, utasalimika katika dini yako na fitan, utasalimika katika mwili wako na maradhi.
I'mal al-afiya bil afiya ta'tika al-afiyatu min fawqika, kun afuwan tadhfar bihajatika, kuwa ni mwingi wa kusamehe utapata haja zako. Kun afuwan tadhfar bihajatik, kun rahiman yataraham alayka kullu shay'in, kuwa rahim, kuwa ni mwenye huruma, kitakuhurumia kila kitu. Kun rahiman, kuwa ni mwenye huruma, yataraham alayka kullu shay. Ya akhi la tada ayyamak wa layaliyaka wa sa'atika wa sa'atika tamurru alayka batila. Ya akhi, ewe ndugu yangu, la tada ayyamaka, usiwache siku zako, walayaliyaka, na nyusiku zako, wasaatika, usiwache saa zako, tamurru alaika batila, zinapita kwako hali ya kuwa batil, yani bila na manufaa yoyote. Usiwache mchana wako unapita bila kupata faida yoyote, usiwache usiku wako unapita bila kufaidika, saa zako zinapita bila kupata faida. Huu wakati ni thamini kwa Muislamu. Wakati ni kitu cha thamani kwa Muislamu. Isipite mtu saa nzima hajapata faida yoyote, sawa ya kusoma au kusikiliza masuala ya ilmu. Aidha usome au usikilize, saa nzima umepita we umelala tu, au saa nzima umepita umekaa tu waangalia, saa nzima hujapata faida yoyote. Kwa hiyo la tada ayyamaka wa layaliyaka wa sa'atika tamurru alayka batila. Waqaddim min nafsika linafsik liyawmi al'atash, waqaddim min nafsika linafsika yawmi al'atash, itangulizie nafsi yako kwa ajili ya nafsi yako ya siku hiyo ya kiu, siku ya kiyama. Waqaddim min nafsika linafsik liyawmi al'atash, itangulizie nafsi yako kwa ajili ya nafsi yako kwa siku hiyo ya atash, siku ya kiu, siku ya kiyama. Ya akhi fa innaka la turwa yawma alqiyama illa birridha min arrahman. E ndugu yangu, hakika wewe la turwa yawma alqiyama, hutaondoshewa kiu siku ya kiyama, illa birridha min arrahman, isipokuwa kwa kupata radhi za Allah. Wala tudrik ridwanahu illa bitaatika, wala hutapata radhi za Allah isipokuwa kwa kumtii. Wa akthir minan nawafil, wa akthir minan nawafil tuqarribu, yani tuqarribka ila Allah, kithirisha katika nawafil, ibada za sunna zitakuweka karibu kwa Allah. Wa akthir minan nawafil tuqarribka ila Allah, kithirisha katika ibada za sunna, sala za sunna, sadaka za sunna, saumu za sunna, kithirisha tuqarribka ila Allah, zitakuweka karibu kwa Allah. Wama taqarraba ilayya abdi bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Wa akthir min an-nawafil tuqarribka ila Allah, hizi nawafil zitakuweka karibu kwa Allah. Wa alayka bisakha, jilazimishe ukarimu. Tastur au tustari al-awratu, aibu zitafichwa na ukarimu wako. Wa alayka bisakhai, jilazimishe ukarimu. Tustari al-awratu, aibu zitafichwa na ukarimu wako. Wa yukhaffifi Allahu alayka alhisaba wal ahwal, Allah atakukhafifishia hisabu na vitisho vya siku ya Kiyama. Wa alayka bikathrati alma'ruf, jilazimishe kukithirisha mambo mema. Yuniska Allahu fi qabrika, Allah atakusaidia katika kabri yako. Wajtanibil maharima kullaha, jiepushe na mambo ya haramu yote. Tajid halawatal iman, utapata utamu na ladha ya iman. Wajtanibil maharima kullaha, jiepushe na mambo yote yaliyoharamishwa. Tajid halawatal iman, utapata ladha ya iman. Jalis ahla alwara wa ahla tuqa Yuslihillahu amra dinik. Kana watu wara, watu wale wanaojichunga na haramu na watu wenye takwa, kana wao yuslihillahu amra dinik, Allah atatengeneza mambo ya dini yako. Jalis ahla alwarai wa ahla tuqa yuslihillahu amra dinik. Washawir fi amri dinik alladhina yakhshawna Allah, washauri katika mambo ya dini yako wale watu wanaomwogopa Allah. Washawir fi amri dinika alladhina yakhshawna Allah, washauri katika mambo ya dini yako watu wanaomwogopa Allah, wale washauri katika mambo ya dini yako. Lakini mambo ya dini yako enda kuwashauri wachezaji boli, mambo ya dini washauri wachezaji boli, mambo ya dini enda kuwashauri walaji miraa. Sasa watakushauri nini walaji miraa? Watakushauri nahwa tu. Washawir fi amri dinik alladhina yakhshawna Allah wasari' fil khairati yahulu Allahu bainaka wa baina ma'siyatik. Fanya haraka katika mambo ya kheri, Allah atazuia baina yako na baina ya maasiya yako. Wasari' fil khairat, fanya haraka kufanya mambo ya kheri, yahulu Allahu bainaka wa baina maasiyatik, Allah atazuia baina yako na baina ya maasia yako. Utakuwa ufanye maasia ukiendelea na kufanya haraka mambo ya kheri. Wa alayka bikathrati dhikrillah yuzhidka Allahu fi dunya, jilazimishe kukithirisha kumtaja Allah. Wa alayka bikathrati dhikrillah, jilazimishe kukithirisha kumtaja Allah. Yuzhidka Allahu fi dunya, Allah ataifanya dunia kwako ni nyuma, ataifanya uipe mgongo dunia. Atafanya Allah dunia uipe mgongo kwa sababu unakithirisha kumtaja Allah. Jambo la kumtaja Allah katika Qur'ani Allah amelitaja mara mingi, tena kaliamrisha kwa kutaja kathira, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Allah sana ili mpate kufaulu. Kwa jambo la kumtaja Allah ni jambo limetajwa mara nyingi kwa faida zetu na maslaha yetu sisi wenyewe. Lakini utaona mtu aweza akatoka hapa peke yake, peke yake anakotoka hapa, aidha kwa miguu au katika matatu au katika gari yake, peke yake, hamtaji Allah hapa mpaka feri, kimya, mdomo umeutia zipu, hasemi subhanallah wala Allahu akbar wala astaghfirullah. Thawabu nyingi tunakosa kwa sababu ya kutomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatuna sababu. Ibada ya dhikrullah ni ibada isiyohitaji nguvu, isiyohitaji udhu, isiyohitaji kitu chochote. Wamtaja Allah bila kutumia nguvu yoyote, bila kutumia mali yoyote, kutumia hata peni moja. Wamtaja Allah, thawabu nyingi unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala unazikosa kwa sababu ya hawa tu za nafsi zetu. Tumeghafilika kwa kweli, wengi tumeghafilika, tuna ghafla kubwa ya kutomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo ni maslahi yetu na ni faida zetu kumtaja Allah. Kumtaja Allah kuna faida nyingi. Moja katika faida hizo, unamfukuza shetani. Shetani unamfukuza, anakaa mbali na wewe kwa vile unamtaja Allah mara kwa mara. Idhan wa alayka bikathra, si dhikri, wa alayka bikathrati dhikrillah, jilazimishe kukithirisha kumtaja Allah. Yuzhidka Allahu fi dunya. Wa alayka bidhikri almaut, pia jilazimishe kutaja mauti. Yuhawinu Allahu alayka amra dunya, Allah atakusahilishia mambo ya dunia. Wa alayka bidhikri almaut, jilazimishe kukumbuka mauti mara kwa mara, mara kwa mara, kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akthiru min dhikri hadimi ladhati almaut, kithirisheni kutaja au kukumbuka kivunja starehe. Almaut ndiyo hadimi ladhat, kivunja starehe. Akthiru min dhikri hadimi ladhati almaut. Kwa hiyo wa alaika bidhikri almaut, na kila unapokumbuka sana mauti ndipo unapojitahidi sana nini?
Taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kila unapoghafilika ndipo unapofanya maasi sana, kwa vile umeghafilika hukumbuki mauti. Wa alayka bidhikri almaut yuhawwinu Allahu alayka amra ad-dunya washtaqi ila aljanna yuwaffiqi Allahu laka at-ta'a. Ipende pepo, Allah atakuwafikisha kufanya taa. Ipende pepo, kuwa na shauku na pepo. Yuwaffiqi Allahu laka at-taa, Allah atakuwafikisha kufanya taa kwa vile una shauku na kwenda peponi. Wa ashfiq minan nar, ogopa moto. Wa ashfiq minan nar yuhawwini Allahu alayka almasaib, Allah atakusailishia mitihani, misiba. Ogopa moto, yuhawwinu Allahu au yuhawwini Allahu alayka almasaib, Allah atakusailishia misiba na mitihani. Ahibba ahla aljanna, wapende watu wa peponi. Takun ma'ahum yawma alqiyama, utakuwa pamoja nao siku ya kiyama. Ahibba ahla aljanna takun ma'ahum yawma alqiyama, wapende watu wa peponi, utakuwa pamoja nao siku ya kiyama. Wa abghid ahla almaasi yuhibbaka Allah, wachukie watu wa maasi, Allah atakupenda. Walmu'minuna shuhudullahi fil ardi, waumini ni mashahidi wa Allah katika ardhi. Walmu'minuna shuhudullahi fil ardi, waumini ni mashahidi wa Allah katika ardhi. Wala tasubbanna ahadan minal mu'minin, wala usimtusi na kumtukana yoyote katika waumini. Wala tasubbanna ahadan minal mu'minin, wala usimtusi yoyote katika waumini. Wala tahqiranna minal ma'ruf, wala usidharau lolote katika mambo mema, jambo lolote jema usilidharau. La tahqiranna minal ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usidharau lolote katika jambo jema, maadam ni jambo jema lifanye, una thawabu. Wala tunazi ahla dunya fi dunyahum, wala usitete na watu wa dunia kwa dunia yao, waachie watu wa dunia na dunia yao. Wandhur ya akhi an yakuna awwalu amrika taqwa Allah fi sirri wal alaniya. Angalia ndugu yangu, liwe jambo lako la mwanzo ni kumcha Allah kwa siri na kwa dhahir. Umche Allah fi sirri wal alaniya, kwa siri na kwa dhahir. Sio wamcha Allah kwa dhahir lakini kwa siri wamwasi Allah. Takwa inatakiwa iwe takwa Allahi kila mahali, watu wanakuona hawakuoni, we una takwa. Ittaqillaha haithuma kunt. Tunasema mche Allah popote ulipo, popote ulipo mche Allah, mbele za watu, peke yako nyumbani, peke yako chumbani, uwe na takwa. Si takwa kwamba unaonekana tu, lakini kama huonekani huna takwa, hiyo sio takwa. Ittaqillaha haithuma kunt fi sirri wal alaniya, kwa siri na kwa dhahir. Wakhsha Allaha khashyata man qad alima annahu mayitun wa mab'uth, mche Allah kuogopa kwa aliyejua kwamba yeye atakufa na atafufuliwa. Wakhsha Allaha khashyata man qad alima annahu mayitun wa mab'uth, mche Allah, muogope Allah kuogopa kwa aliyejua kwamba yeye atakufa na atafufuliwa. Thumma alhashru, kisha atakusanywa. Thumma alwuqufu baina yaday aljabbar azza wa jalla, kisha ni kusimama mbele ya aljabbar Allah azza wa jalla. Watuhasabu biamalika, utahisabiwa kwa amali zako. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Thumma almasiru ila ihda ad-darain, imma jannatun na'ima khalida wa imma narun fiha alwanu al'adhab ma'a khuludi la mauta fihi. Baada ya hayo yote, thumma almasiru ila ihda ad-daraini, kisha ni kuwa ni kufika katika moja ya nyumba mbili, moja ya nyumba mbili, imma jannatun naima khalida, ima pepo ya starehe ya milele, Wa imma narun fiha alwanul adhab, na ima ni moto ambao ndani yake kuna sampuli nyingi za adhabu. Maa khuludi la mauta fihi, pamoja na kukaa milele ambapo hakuna kufa. Watakaoingia peponi ni khuludu la mauta fihi, na watakaoingia motoni kama ni washirikina na makafiri pia ni khuludu la mauta fihi. Warju rajaa man alima annahu yafu au yuaqibu, tarajia matarajio ya aliyejua kwamba yeye anasamehe au anatoa adhabu. Warju rajaa man alima annahu yafu au yuaqib. Wabillahi tawfiq. La rabba ghayruhu, hakuna mola mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tabyinu al-khatti wa tahsinuhu wa khairu alwanihi as-sawad. قال الشعبي رحمه الله: قال ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى أو أثارة من علم، أي قال جودة الخط أو أثارة من علم، أسمى هي أزوري وخطي. تفسير ابن عباس رضي الله عنهما في قوله أو أثارة من علم، أثارة من علم قال جودة الخط، ni uzuri wa khati. قال عمر الخطاب رضي الله عنه: شر الكتابة المشق، وشر القراءة الهذرمة، وأجود الخط أبينه. شر الكتابة المشق، uovu wa kuandika ni almashqu. Almashqu qala maddu alhurufi fi alkitaba, ni kuvuta zile herufi katika kuandika, au sur'atul kitaba, au haraka ya kuandika ndiyo almashqu. Hii ni sharru alkitaba. Wa sharru alqiraa alhadhrama, na shari ya kusoma ni alhadhrama, ay sur'atul kalam. Sur'atul kalam ndiyo alhadhrama. Wa ajwadul khatti abyanuhu, nzuri ya khati kuliko zote ni ile khati iliyo wazi, inaonekana, inajulikana, unasoma herufi kwa harufi. Ajwadul khatti abyanuhu. Unaelewa? Jifundisheni khati bwana, jifundisheni khati. Ikija wakati wa mtihani hapa macho yanauma. Kuna wengine wanaandika khati utafikiri labda miguu ya majongoo. Unajua majongoo eh? Khati mbaya bwana, mbovu. Jitahidini kujifundisha khati. Mtu achukue saa nyingine nusu saa anajifundisha khati, anaandika basmala, anaandika alhamdala, khati kwa utulivu tu. Jifundisheni khati. Khati ni somo ambalo unaweza ukajifundisha mwenyewe. Ni somo ambalo unaweza ukajifundisha mwenyewe ukijitahidi. Ukijitahidi khati yako inakuwa nzuri. Unachukua kalamu unaandika, unachukua mashafu ile, unaangalia bismillah ilivyoandikwa, bismillahir rahmanir rahim, unaandika suratul Fatiha mara 10, hati yako itakuwa nzuri tu. Lakini uvivu huu wa kuandika pia unafanya hati mbaya. Umeelewa? Na mara nyingine yule musahi, yule anayesahihisha, anayeweka mark zile za nani, za daraja zile, mara nyingine akiona hati mbaya ile kusoma pia na uzito, X kubwa. Kwa nini hati mbaya? Anaona tabu ile kusoma. Lakini hati ikiwa nzuri, oh, mashaallah, unaweza ukampa mtu daraja kumbe kakosea pale jawabu, lakini kwa ile hati nzuri, mashaallah, 100%. Qala Hanbal ibn Ishaq rahimahullah, raani Ahmad ibn Hanbal wa ana aktubu khattan daqiqan faqala la taf'al ahwaju ma takunu ilayhi yakhunuk. Aliniona Alimamu Ahmad ibn Hanbal na hali mimi naandika khati daqiqan, ile nyepesi ndogo ndogo. Faqala, akanambia la tafal, usifanye hivyo, ahwaju ma takunu ilayhi yakhunuk, hii inahitaji zaidi kukufanyia khiana, itakuwa huoni vizuri, huisomi vizuri. Ile khati ikiwa ni ndogo ndogo inakufanyia khiana, wewe husomi.
Arada idha taqaddamta sinna wa dha'ufa albasar, umri ukiendelea macho yako yakawa dhaifu, hutaweza kusoma hata khati yako. Unaelewa? Kwa hiyo ajwadul khati abyanuhu, khati nzuri sana ni ile khati iliyo wazi sana. Kwa jifundisheni kuandika khati zenu ziwe nzuri, zisiwe mbaya. Huyu muallif ameweka mada ya khati, maudhui ya khati nzima kuonesha umuhimu wa khati. Unaelewa? Kuonyesha kwamba salaf pia walikuwa wakitilia umuhimu jambo hili la khati.